Anaambiwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnain wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi wa biaidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Aya hii ndugu zangu Waislamu inaelezea ile hali ya munafikina na mushirikina walipokuwa wanategemea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu. Siku zote walikuwa wanategemea Waislamu wapate mambo ya shari. Siku zote wanategemea Waislamu wapate mambo ya shari. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia sisi katika shari zote hayo mnayongojea nyinyi, sisi tutapata moja ya mazuri mawili. Kama mnangojea sisi tuingie kwenye matatizo, tunakwenda vitani, basi sisi hatushindwi, tutapata moja ya mazuri mawili. Mazuri mawili haya mojawapo lazima tupate, ima shahada au nasr au ushindi. Kwa hivyo hatuna cha kupoteza, na ndio maana kwenye aya hii anamwambia qul, sema Muhammad, kuambia hao, hal tarabbasuna bina, hivyo mnatungojea sisi mtuone tume kwenye matatizo, basi illa ihda alhusnain, hakutopatikana lolote ila moja ya mazuri mawili, moja ya mazuri mawili. Wa nahnu natarabbasu bikum, ama sisi tunangojea kwenu nyinyi, tunatarajia kwenu nini? Nini? An yusibakumullahu biadhabin min indi, sisi tunangojea nyinyi ya kuadhibuni Mwenyezi Mungu kwa adhabu inayotokana na yeye, au biaidina, au adhabu inayotokana na sisi. Basi fatarabbasu, endeleeni kusubiri tu, endeleeni kungojea mtuone sisi tunaumia. Basi inna ma'akum mutarabbisun, sisi tuko pamoja na nyinyi katika kusubiri, tuone nani ambaye atapata hasara au nani ambaye atapata faida. Kwa hivyo aya iko wazi kwamba Mwenyezi Mungu anawaahidi Waislamu ihda alhusnain, moja ya mambo mazuri mawili. Na ndiyo maana katika vita vyote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona raha kwamba wapate moja ya haya mawili.